Soni, wewe ni nani?
Nilidhani
Na amefuata nini hapa katika mji wangu?
Usimuulize huyu. Unatakiwa mimi ndo niulize hayo maswali.
bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka.
Huyu ndo yule kijana ambaye wazazi wangu walilazimisha niolewe naye.
Hivi dada, kaka Brighton hajaamka bado?
Ya, bado kalala.
Hivi tunafanyaje kumsaidia kaka Brighton? Maana ni sio siri, nachoka kiukweli.
Nzuri kwa sababu itakuwa nafasi nzuri ya yeye kujitazamia akiwa kule. Na hali yake si unajua bado hajakaa vizuri.
Umefanya jambo la maana sana kaka. Huo ndo wanaume.
Sasa kipenzi changu, mimi ndo naondoka hivi naelekea kazini.
Wewe tena. Yaani haunaga muda kurudi usiku wa manane, kuondoka asubuhi asubuhi. Ah, unataka mimi niishi gani? Mimi sikuelewi yani. Unajua unanichosha na maisha yako.
Nimekuwa nikikuzoom toka nikiwa kule na kuona unavua suti yako unayoaminia ndio unaanza na majukumu ya kazi. Lakini kaka, utaishi maisha mpaka lini? Imefika wakati hata shemeji Subira mwenyewe hajui kama unaishi maisha hayo. Isitoshe hata kazi unayoifanya haifahamu.
Umeshaanza na saa zako sasa. Alafu wewe ndio maana wanawake wanakusumbua sana wewe.
Wewe. Wewe. Kwa nini umeingia chumbani kwangu bila ruksa?
Dante aliniagiza nikuletee chai.
Alikuagiza uniletee chai? Hebu toka na chai yako, sitaki kunywa chai yako mimi. Kaniandalie supu haraka sana.
Sawa kaka.
The pain of love, the pain of love, the pain of love.
Asnati. Najua leo naondoka mpenzi wangu. Ila kiukweli nakupenda sana. Yaani unaishi ndani ya moyo wangu. Na furaha yangu siku moja ni kuja kuwa mke wangu. Wewe mke wangu halali kabisa.
Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Sikuwa na chaguo. Lakini pia Thomas, kuna jambo nahitaji tuongee.
Kitu gani hicho?
Mimi nilikuwa nataka kwa sasa tusishiriki tendo la ndoa
mpaka pale ambapo tutahalalishwa kuwa mume wangu halali.
Lakini baby, kwani umewaza hivyo? But anyway, sipendi kukukera wala sipendi kukukwaza. Nimekuelewa. Basi nitajitahidi nifanye kwa haraka ili uweze kuwa mke wangu kabisa. Sawa baby? Nakupenda.
Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwinginewe. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara.
Ina maana Thomas afikiri kabisa kuhusu kazi, sio? Leo ni siku ya pili haonekani hapa kazini. Ana changamoto gani?
Changamoto gani bro, kama sio yule mwanamke wake yule? Unajua katika umri wetu inabidi tuwekeze nguvu nyingi katika kutafuta pesa na sio mapenzi, ila mwamba anajiona bingwa sana wa mapenzi yule.
Umeongea kitu kizuri sana, ila wewe hupaswi kuzungumza hayo maneno. Wewe kama rafiki yake inabidi ukae naye chini uzungumze naye, ukizingatia kazi ni msingi wetu wa maisha wa leo na kesho. Sasa kama hamjamzungumza kitu kizuri, sidhani kama mtaiona kesho yenu ambayo itakuwa bora zaidi.
Fresh bro, nitajaribu kuzungumza naye. Ngoja nikabadilishe nguo hapo, afu tutaendelea kazi.
Poa.
We Suzi. Suzi. Unawaza nini? Yaani nimekuita mara ya kwanza, mara ya pili. Nini unachokifikiria kichwani mwako?
Samahani dada, nilikuwa mbali kidogo kimawazo.
Okay, sawa. Mimi natoka naenda kazini. Kaka Brighton yupo ndani. Make sure anapata chakula kwa wakati, sawa?
Sawa dada.
Take care.
Kazi njema. Sasa nadhani hapa panatosha. Wewe ungeweka kazini.
Sasa mpenzi, kwani sikufikishe tu stendi pale? Nilikuwa tumepanda gari Nitakuwa na amani zaidi. Si unajua hali yako eh?
Unajua nini kipenzi? Kazi ni muhimu. Halafu pia pesa ndio kila kitu. Mimi kwa sasa nipo sawa.
Kweli? Unanihakikishia utafika salama?
Ndio, wewe usijali. Usio na hofu kabisa, mimi ni mzima sasa hivi najiweza.
Unanihakikishia utafika salama, si ndio?
Fika salama kabisa.
Sawa, basi msalimie auntie. Bye.
Bye. Hello. Mimi nakuja hapo kwako sasa hivi. Nikukute?
Okay.
Haya sawa. Sasa hivi nakuja. Haya.
The pain of love, the pain of
Babu vipi? Unaenda wapi katika kazi yako hujamaliza?
Kuna issue ya dharura imetokea nyumbani bro. Naenda kuiweka sawa.
Sasa wewe unajua kabisa yule mzee ni mtata. Kama kazi yake haijamalizika kwa wakati, atatuletea miayusho hapa. Kwa tunafanyaje sasa?
Bro, chap tu narudi.
the pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, umeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani utakuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani Sababu gani hii mapenzi unaumia? Ah. Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwingine. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa yajayo yanafurahisha mioyo yetu.